Janet Magufuli, wananchi wa Kisarawe. Mimi ni mtu wa mpira sana. Kocha analeta vikombe anabadilishwa. Sasa Mheshimiwa Magufuli kwa miaka 5 ametuletea vikombe. Huyu si mtu wa kubadilishwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sifa ya kiongozi kwenye vitabu vya dini ni vitatu. Lazima awe mkali, mwadilifu na mwenye huruma. Sifa hizi anazo Mheshimiwa Magufuli. Ukali lazima alikuwa aanze na ukali kwa namna tabia ya ufisadi ile ambayo tulikuwa tunayo wa Tanzania. Leo mnaona miradi hii inajengwa kutokana na udhibiti wa ufisadi Tanzania. Mafisadi sasa hivi wamefanyiwa huruma. Umekula pesa ya umma, rudisha. Kama ukihukumiwa, chukua viboko 10 matakoni, kamoneshe mkeo, rudisha hela za watu. Magufuli oye! Niseme jambo moja. Maji haya yanaletwa Mheshimiwa Rais, lazima muyatunze. Kwenye dini zote hakuna jambo muhimu kama kutunza vyanzo na maji yenyewe. Tumeanzisha mradi mkubwa, Mheshimiwa Rais ameanzisha wa bwawa la Rufiji la kuzalisha umeme. Bwawa hili linahitaji takriban lita za ujazo bilioni 32.3 ili liweze kuzalisha umeme wa megawatts 2115. Tutunze maji haya na tutunze kwenye vyanzo vya maji ili taifa letu liwe la viwanda na liweze kuhimili matatizo ya kiuchumi ya kidunia. Mheshimiwa Rais, sidhani kama kuna mtu atakunyima kura katika nchi hii. Na wale ambao hawaoni unayafanya hawana upofu wa macho, bado wana upofu wa mioyo yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi tulikuwa Kisarawe, tulipokelewa na DC Jokate. Kulikuwa na matatizo ya mazingira, lakini mimi nichukue nafasi kumpongeza kwa kazi nzuri anifanya katika wilaya hii ya Kisarawe. Hongera sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Rais, katika jimbo la Ilala kuna mradi wa DMDP namba 2 ambao karibuni utaanza kuboresha miundombinu ya barabara zote za wilaya ya Ilala, Segerea, Ukonga na jimbo la Ilala. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Ilala sasa hivi manispaa ya Ilala inakusanya vyanzo vya ndani zaidi ya bilioni 58. Mpaka Mei mwaka huu tumekusanya asilimia 97.8 na tunategemea mpaka Juni tutakamilisha asilimia zote ili tuweze kutimiza ahadi na agizo lako halmashauri ziwe na vyanzo vizuri vya ndani. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji ulipewa kibali cha tathmini ya athari ya mazingira bila matatizo, sababu haukuwa na tatizo lolote la mazingira. Ni mradi ni mzuri na uliqualify kupata kibali hicho. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais nikupongeze, nikushukuru kwa namna unavyohangaikia taifa letu, namna unavyoipenda nchi hii na namna wananchi wanavyokupenda. Nikuombe Mheshimiwa Rais, maeneo mengi unakwenda, lakini wilaya yetu ya Ilala bado hujafika. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako utembelee kidogo ili wana Ilala na wao waweze kukupongeza na kukushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, ninaomba niwaambie waheshimiwa mawaziri kila mmoja atumie dakika moja moja kwa sababu muda unakwenda. Mheshimiwa Kigwangalla, ninaomba uje uwasalimie wana Kisarawe. Karibu sana.
Kisarawe hoye! Mikono juu, wana Kisarawe, mikono juu.
Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mawaziri, ndugu naibu mawaziri, mkuu wa mkoa, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa chama mkoa, viongozi wote mlioko hapa, ndugu wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, nimepewa fursa ya kusalimia, lakini niseme neno moja tu linalohusu uhifadhi, lakini pia utalii. Mheshimiwa Rais, umetupa dhamana ya kukusaidia kusimamia sekta ya uhifadhi na kuendeleza utalii ambao unatokana na utajiri mkubwa ambao ni urithi wa taifa letu. Katika kutimiza azma hiyo, Mheshimiwa Rais, katika ukanda huu umetoa mwongozo kwa kupandisha hadhi sehemu ya pori la akiba la Selous na kutengeneza hifadhi mpya ya taifa ya Nyerere. Lakini pia katika eneo hilo umeanzisha mradi mkubwa wa kufua umeme takriban megawati 2115 ambao unajulikana kama mradi wa bwawa la Nyerere. Miradi yote hii, Mheshimiwa Rais, inategemea sana uhifadhi wa maliasili, lakini pia uendelezaji wa miundombinu ambayo itawezesha shughuli za utalii kufanyika. Kwenye eneo la uhifadhi wa maliasili, Mheshimiwa Rais, hapa Kisarawe na mkoa wa Pwani kuna maeneo mengi yaliyohifadhiwa ambayo yanatoa mito ambayo inaenda kutengeneza bonde la mto Rufiji ambalo maji yake yanatumika kuzalisha umeme katika bwawa la Nyerere. Lakini pia uwepo wa hifadhi ya taifa ya Nyerere ni fursa ya utalii kwa mkoa wa Pwani, hususan wilaya ya Kisarawe, lakini pia jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mbunge ndugu Jafo amezungumzia changamoto ya barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda mpaka kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere takriban kilomita 160. Katika stretch hiyo kilomita 50 tayari zina lami. Lakini nilikuwa napitia kitabu cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi cha Mheshimiwa Jafo, nimeona pale tayari barabara hii ya kutoka uwanja wa taifa wa Nyerere kwenda hifadhi ya taifa ya Nyerere ameiita hii barabara The Great Nyerere Road kwenye kitabu kile. Ni ndoto iliyo njema, na mimi Mheshimiwa Rais kama msaidizi wako ninayesimamia sekta ya uhifadhi na kuendeleza utalii, ninaomba sana kwa niaba ya Mheshimiwa Jafo na kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe na mkoa mzima wa Pwani, uitazame barabara hii kimkakati zaidi, kwa sababu sio tu ni barabara ya kuwapeleka hawa Wazaramo mjini kushangaa magorofa, lakini ni barabara itakayowaleta wazungu kwenda Nyerere National Park kushangaa wanyama wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, barabara hii ni ya kimkakati sana, na mimi ninaomba nitilie mkazo eneo hili ili uipe uzito, waziri wa ujenzi aipe uzito. Bahati nzuri imo kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ninaamini kwenye awamu inayokuja itaendelea kuwemo. Basi ujenzi ufanyike haraka ili tuweze kupata faida ya shughuli za kiutalii katika eneo hili la ukanda huu wa Pwani, hususan hii sekta ya Matambwe iliyopo kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na nimalizie tu kwa kumpongeza sana mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe kwa Kwa jitihada mbalimbali anazozifanya kuhamasisha shughuli za uhifadhi akishirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama. Migogoro midogo midogo iliyokuwepo siku za nyuma kwenye msitu wa Kazimzumbwi, msitu wa Pugu pamoja na msitu wa Vikindu ambayo tumeipandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia, sasa imepungua sana. Kamati ya ulinzi ya Kisarawe, kwa niaba ya wizara ninawashukuru sana, endeleeni kutupa ushirikiano huo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Aweso ambaye ni naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Aweso, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, waheshimiwa mawaziri wote na viongozi wote, meza kuu, wananchi wa Kisarawe, mabibi na mabwana, tupunge mkono kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli oye! Kisarawe safi! Mheshimiwa Jafo jembe si jembe? Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu